Anasema hawa malaika si waliwafukuza hawa majini? Mbona sasa hivi bado wapo wanatusumbua? Swali zuri Sheikh, swali zuri sana. Hii dunia kabla ya kuumbwa mwanadamu walikuwepo majini, na kuwepo kwao majini, yale ambayo walikuwa wametumwa kuyatekeleza walifanya vinginevyo, na ndio maana malaika akasema atajalu fiha man yufsidu fiha wa yasfiku dima. Baada ya kutoa hilo, ikatokea kama jihad baina yao na malaika, wakawatoa katika sayari hii ya ardhi na katika sehemu zile ambazo walikuwa wanaishi, wakenda wakapelekwa katika juzur, visiwa na katika fukwe za bahari. Huko baada ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kuwakasirikia, ndiyo akaamua kumleta mwengine ambaye ni nani? Adam. Wale wakabakia vile vile pamoja na Iblis ambaye ni malaika, ni jini ambaye alikuwa mmoja katika viumbe wacha Mungu, na katika historia wanasema wengine walikuwa wakimuita Aba Sijida, baba la sijida, kwa kutokana na zile ibada zake nyingi alizokuwa akiabudia. Baada ya kuumbwa, ambayo tutakuja kueleza hapo, Nabii Adam, ikatokea ile kusujudu na kutosujudu, ikabidi Mwenyezi Mungu aandae mazingira ya huyu Nabii Allahi Adam kushuka katika hii ardhi, na hawa viumbe waliokuwepo sasa katika majini na wanadamu watakaoenezwa kutokana na kupitia kwa Nabii Adam wafuate muongozo ambao utakuja rasmi kupitia kwa hawa mitume ambao na wao majini pia ni mukallafini. Katika aya nyingi zinaashiria hivyo. Ukisoma Suratul Rahman utaona fabi ayyi alai rabbikuma tukadhiban, kwa nini mnakanusha? Asingesema mnakanusha ila waliambiwa wasikanushe. Kwa hiyo na jini ni muwakkal kama mtume alivyoeleza, ni mukallaf kama mtume alivyoeleza katika Suratul Jinn, qul uhiya ilayya annahu istama'a nafarun min aljinni faqalu inna sami'na qur'anan ajaban yahdi ila rushd. Na wao pia walihitajika kumwamini, na ndio maana mtume alikuwa akienda akiwapa dawa, akiwasomesha Qur'ani, akiwaita katika dini, akiwafundisha vile vile. Na kuna sehemu hasa alikuwa pale Makka panaonyesha mahbasul jinn. Mtume aliwahi kumchukua jini akamfunga mahali, walikuwa wanaweza kuleta matatizo pia anaweza kuwatia adabu. Kwa hiyo mtume anakuwa mtume wa wanadamu na mtume wa majini vile vile. Sasa hawa walokuwepo wenyewe wanasema wa anna minna salihuna wa minna duna dhalik, tupo wema tupo waovu. Sasa hawa wanaokuja kutusumbua sisi ni katika hao waovu ambao wanafanya kitu ambacho sio sawa, na ndio maana Mtume sala salam alikuwa akiwatoa pia katika mili ya watu ruqya. Imam Malik alikuwa akiwasomea pia kuwatoa katika mili ya watu. Na inasemekana kuna siku aliitwa Imam Malik kwamba yuko mtu amepata jini, hao wanakuja kuwasumbua watu, kwa hiyo njoo umtoe. Yeye akampa nafasi mwanafunzi wake tu, akampa kiatu, akamwambia nenda na hicho kiatu kawaambie utoke uondoke haraka wewe jini, na usipoondoka nakuja mwenyewe Malik ibn Anas, Imam Malik. Basi alipofika yule mwenye mgonjwa akamwonyesha yule mgonjwa wake kiatu, hichi kiatu cha Malik, anakwambia usipotoka atakuja mwenyewe. Basi yule jini akakimbia. Baada ya muda Imam Malik alipokufa, yule jini alirudi tena kumsumbua yule mtoto. Mzazi akaenda kwa mwanafunzi wa Imam Malik akamwambia, yule jini amerudi kumsumbua mwanangu, kwa hiyo nataka ukafanye kama mwalimu wako. Na yeye kampa kiatu chake kama mwalimu wake. Akamwambia, mwambie mwanafunzi wa Malik alikwambia usipotoka nakuja mwenyewe. Yule jini akajibu akamwambia, mimi siku ile nilitoka kwa sababu ya Malik na sitoki kwa mtu yote mwingine. Kwa hiyo hao wanaotusumbua sisi wanatusumbua bighairi haq, na tuna haki ya kuwatoa na kufanya dawa ambazo Mungu na silaha tulizopewa na Bwana Mtume. Kwa hiyo kufukuzwa kwao haina maana ndo hawakutakiwa tena kukaa katika hii dunia. Tunaishi nao, wanasali na sisi, hata hapa tunapokaa itikadi zetu kwamba wapo, kwa sababu ni katika ghaib, alladhina yu'minuna bilghaibi wa yuqimuna sala. Sisi tunaamini mambo ya ghaib kwamba malaika hatuwaoni, tunaamini majini pia hatuwaoni, lakini tunaamini wapo na wao wanatuona. Innahum yarawnahum, nasema yarawnakum min haythu la tarawna, wao wanakuoneni Kwa njia ambayo nyinyi hamuwaoni. Lakini kuna baadhi ya wakafati ambazo sisi hatupaswi kuingiliana nao, kama kuwaoa wao au wao kutuoa sisi. Kuna mtu atasikia amemuoa mwanamke wa kijini au kaolewa na jini. Katika sheria yetu haitakiwi sisi kuoa wao, kwa sababu Qur'ani inasema ja'ala lakum min anfusikum azwaja, Mwenyezi Mungu amejalia wake zenu wanatokamana na nyie wenyewe. Kwa hiyo mke atokane na binadamu kama na jini amoe jini mwenzake na binadamu akamoe. Ni habari ambayo ni ndefu, lakini na wao pia wanatakiwa kumwabudu Mungu, kusali khams salawat, kufanya ibada nyinginezo. Asalamu alaykum. Inshallah darsa zetu zitaendelea kesho biidhnillah.